Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Yaslawnaha yawma ad-din wama hum anha bighaibin. Wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Leo tunaingia katika sura nyingine, Suratul Infitar. Maelezo yake kwa ufupi tulishayasoma katika darsa iliyopita. Kwa hiyo tunaanza tafsiri ya aya zake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tunaanza kuisoma sura hii. Idha samau infatarat, siku mbingu zitakapopasuka. Idha samau infatarat, mbingu zitakapopasuka. Infatarat maanahu inshaqqat, ni kama tulivyosoma kwenye sura ya pili kabla yake. Idha samau inshaqqat ina maana ile ile na idha samau infatarat, na pia ina maana ile ile kama ilivyozungumzwa kwenye suratu Nabai, wafutihati samau fakanat abwaba, mbingu zitafunguliwa zionekane kama zina milango milango. Maana sasa hivi ziko opaque, lakini zitakuja kupasuka, zitachanika, zitaonyesha uwazi. Kwa hiyo infatarat bimaana inshaqqat, walfuturu na maana ya futur nyufa au mipasuko, washaqu au maana ya shaqu ndio hiyo hiyo nyufa au mpasuko. Wa minhu, na katika matumizi ya hili neno ni kama mtu anavyoweza kusema fatara nabul bairi, ngamia anaanza kuota meno, kwa hivyo ufizi umepasua, jino lake linaanza kutokeza. Kama sisi tukizaliwa huwa hatuna meno, baada ya muda ndo mtoto anaanza kuota meno. Kwa hiyo infitar maana yake inshiqaq, ndo hiyo hiyo. Idha samau infatarat, mbingu zitakapokuja kupasuka. Wa idha alkawakibu intatharat, na nyota zitakapopukutika. Intatharat maana yake saqatat watahawat, Zitaondoka kwenye location zake, kwenye sehemu ambazo zimeumbiwa, zimewekwa na kukaa humo kwa muda mrefu. Wakati huo Allah atakapofanya universal destruction, kila kitu kinaondoka katika uhalisia wake. Kwa hiyo mbingu hazitokuwa kama tulivyozizoea, zitakuwa affected na tukio hilo la kiyama, zitapasuka. Viumbe vingine, maumbo yaliyoko huko juu kama jua, nyota, mwezi, nini nini, kwa ujumla wake ndo zinaitwa kawakib, vitu vilivyoko kwenye space. Intatharat, vitapukutika. Maana kila kitu pale kilipowekwa kinaondoka. Jua halitokaa kwenye hiyo nafasi yake ambayo siku zote ndo lipo na linazunguka kwenye njia yake maalum. Allah anapangua formation yote huko juu siku hizo. Kwa hiyo nyota, bimaana vitu vyote vilivyoko kwenye space, kwenye anga, intatharat, vitaondoka katika nafasi zake. Wa idha alquburu bu'thirat au wa idha albiharu fujirat, na siku ambayo bahari zitachanganywa. Kwenye Suratu Takwiri kazungumza wa idha albiharu sujirat, hapa kasema wa idha albiharu fujirat au fujirat, mbingu zitakuja kuchanganywa. Nani? Bahari zitachanganywa. Wa idha albiharu fujirat, na siku ambayo bahari zitakuja kuchanganywa. Wa idha alquburu bu'thirat, na siku ambayo makaburi yatafukuliwa, yani vitoke vilivyomo katika makaburi, waliolala humo siku hiyo wataamshwa. Hapa yakitendeka matukio yote haya, la mwisho ni kufufuliwa wanadamu. Alimat nafsun, kila mtu siku hiyo akishaamka atakuwa ni mwenye elimu ya kutosha, atajua ma qaddamat wa akharat, atakuwa ana uwezo wa kuyajua mambo yake yote, amali zake zote alizofanya kwenye uhai wa dunia hii, sio aliyofanya akayashuhudia mwenyewe peke yake, atayajua aliyoyafanya wakati uhai, na ataonyeshwa pia amali zake nyingine zilizofanyika baada ya yeye kufa. Qaddamat, kazitanguliza mwenyewe alipokuwa yuko hai duniani, kafanya rekodi ya alichofanya ikatangulia kabla mwenyewe hajenda. Akharat ni rekodi ya amali zake ambazo yeye ndo muassis, anawekewa hisa zake kwenye athari ya kazi alizoziwacha, hata kama mwenyewe kafa. Anakuja kuambiwa siku hiyo, hizi zote ni katika kazi zako, sanaa zako, ubunifu wako. Uliasisi kitu ukaondoka, wakakiendeleza waliobaki. Kama ni cha kheri, kheri zake, na wewe umewekewa hisa zako humu, muassis. Na kama ni za shari, unaambiwa shari ya ulichokiwacha umewekewa na wewe hisa zako humu. Hiyo ndo ulichokichelewesha. Tunapitia aya zake taratibu, moja baada ya nyingine. Idha samaun fatarat, ai maana yake idha samaun shaqqat bi amri llahi, mbingu zitakapokuja kupasuka kwa amri ya Allah, linuzuli lmalaikati, kwa ajili ya kuteremshwa malaika. Hata sasa malaika wanashuka, lakini tunaambiwa mbinguni kuna milango, wanapita njia maalum, milango maalum. Siku hiyo ni kusema njia za kutokea wao zitaongezeka. Kwa hiyo kila pahala watakuwa wana access ya kupita. Ka kaulihi taala, ni kama kauli ya Allah aliposema kwenye aya nyingine, wa yauma tashaqqaqu samau, na siku ambayo mbingu zitapasuka, bilghamami, na zitakuwa zinatoa au ziko kwenye mawingu, zimefunikwa mawingu na wingu zito. Wanuzila almalaikatu tanzila, na malaika watateremshwa mteremsho wa aina yake.
Hiyo ni aya 25 ya Suratul Furqan. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzila almalaikatu tanzila. Kwa hiyo kwa ujumla tunapashwa au tunataarifiwa kwamba kila tulichokizoea kwa leo tunavyokiona kitabadilika muda wake ukifika, kwa sababu vitu vyote viko katika masharti ya muda, temporary terms, na kila kilichoumbwa madam kina muda wake wa kuishi, ukimalizika muda wake kitatoweka. Kwa hiyo sisi tunazaliwa, tunaishi na kufa, na vyote hivyo vingine vikubwa tunavyoviona vya kudumu, vyote vina umri wake maalum, ukifika navyo vitatoweka. Yauma yubaddalu al-ardu ghayra al-ardi, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar. Siku ambayo Allah atabadilisha mbingu zisiwe hizi mbingu mlizozizoea, hizi atatowesha alete nyingine, hizo nyingine ndo zitakuwepo za kudumu. Na ardhi hii mlioizoea itabadilishwa isiwe kama hivi mlivyoizoea. Hiyo itakayokuja baada ya hii ndo itakuwa ardhi ya kudumu, pana, mudat, imeongezewa eneo kama tulivyosoma kwenye Suratul Inshiqaq. Kwa hiyo vyote hivi ni vya muda, vina umri wake maalum, ukisha vyote vitatoweka. Kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu mnachokiona ulimwenguni, mbinguni na ardhini, hicho kitatoweka siku moja. Atabaki Allah mwenyewe peke yake, atabaki kama alivyokuwa kabla hajaanza kuumba kila kitu. Ataviondosha vyote iwe hali kama vile mwanzo, alafu anavirestore, anavirejesha tena kwa namna ambayo hivyo vikirejeshwa ndo vitakuwa vya kudumu. Vyote vilivyopo sasa hivi vya muda, hata si wa muda tu, kila mmoja muda wake ukisha, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anawekwa pending barzakhi. Akirudi atakuwa ndo yeye mwenyewe, lakini anarudi tofauti na vile alivyokuwa mwanzo. Anarudi katika umbile ambalo sasa huyu ni wa kudumu, hakuna kufa tena. Kwa hiyo leo haya mambo yanayoenda kama mlivyoyazoea, kuna siku yataondoka katika mfumo huu, yaende tofauti na mlivyoyazoea. Idha samaun fatarat, siku ambayo mbingu zitapasuka pasuka. Wakati huo nadhani hakuna tena anayeishi katika ardhi hii. Yatakapofanyika mambo makubwa kama hayo, viumbe hai wote tutakuwa tumeshakufa. Lakini tunajulishwa kwamba hivi tulivyovizoea navyo vina muda wake. Ukifika muda wake vitabadilishwa, vitafishwa, halafu viletwe tena vingine kwa umbo jingine ambalo ni la kudumu. Mmiliki wa hivi tulivyovizoea ndo anayeongea hivi. Idha samaun fatarat, siku mbingu zitakapopasuka. Idha samaun shaqqat bi amrillahi, wakati mbingu zitakapopasuka kwa amri ya Allah. Linuzuli almalaikati, kwa ajili ya kushuka malaika. Ka kaulihi taala, kama alivyosema Allah kwenye kauli yake, wa yauma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa nuzila almalaikatu tanzila, na siku ambayo mbingu zitapasuka na ziwe zimejaa moshi, na malaika watashuka kwa aina ya kushuka watakakoshuka. Zinajaa moshi. Kwa nini mbingu? Kwa sababu vitu vilivyoko juu angani vingi ni vya moto. Kama mnavyoliona jua, jua ni moto, na kuna vingine vikali kuliko jua huko juu, vingi vikubwa kuliko jua. Vikiondoshwa hivi vitu kwenye position zake na vikawa vinaenda ovyo, collision itakayotokea, yani mgongano, hichi kimegongana na hichi, hichi kimegongana na hichi, yani itakuwa hali sio shwari. Ni moto kwenda mbele, na zao la moto ni moshi.
Ana destroy Allah kila kitu ambacho sasa tumekizoea tunanufaika nacho, vyote vina umri wake, vikisha vitakuwa destroyed. Yani kama ndo yanatokea hayo na sisi tu hai, sidhani kama kuna mwingine angeweza kusurvive kuangalia. Kwa hiyo Allah atadestroy vyote ambavyo sasa hivi tunaviona, tumevizoea, tunanufaika navyo. Mbingu zitapasuka pasuka, halafu angani kutajaa moshi mwingi tu mzito. Wa idha alkawakibu ntatharat, na tukio jingine ni nyota zitakapopukutika. Nyota inamaanisha kila kilichoko huko juu kwenye space kitaondoka katika nafasi yake. Wa idha nujumu saqatat, na siku ambayo nyota zitapukutika. Watanatharat, ziwe haziko kwenye nidhamu, zinagongana gongana ovyo, zitatawanyika tawanyika, zinaondoka kwenye formation yake. Wazalat an burujiha wa amakiniha, zitaondoka kwenye buruji zake, sehemu ambazo zimewekwa. Kama ardhi yetu ina mahala pake pa kuanzia safari na pa kumalizia safari kwenye orbit ambayo inazunguka. Jua nalo lina mahala pake pa kuanzia safari na kumalizia safari kwenye orbit ambayo jua limewekwa. Washamsu tajri limustaqarri laha, hata na jua nalo linatembea, linaenda mpaka linafika kwenye kituo chake cha kuanzia na kumalizia safari. Dhalika taqdiru lazizi lalim, hayo ni makadirio ya Mola mwenye nguvu na mwenye elimu. Kwa hiyo vyote vina nidhamu maalumu, husikii juu kuna ajali imetokea, lakini siku hiyo yatakayotokea yatakuwa yamefanywa purposely. Ata destroy Allah, ataharibu kila kitu. Kwa hiyo nyota kama hivyo, jua na vinginevyo vitaondoshwa kwenye nidhamu yake ambayo tumeizoea, na vitakuwa vinaenda bila ya nidhamu. Ndio panafanyika destruction, panateketezwa vitu. Wa idha albiharu fujirat, na siku ambayo bahari zitafunguliwa, zitachanganywa. Kuchanganywa bahari au kufunguliwa bahari, maana yake sasa hivi tunaona kwenye ardhi yetu hivi hali yake ilivyo ya kijiografia. Unaweza ukajua wapi kuna Mediterranean Sea, wapi kuna Red Sea, wapi kuna Pacific Ocean, wapi Atlantic Ocean, wapi Indian Ocean na mipaka yake. Na kwa maana hiyo inatenganisha ardhi kwa ujumla wake, 70% imekaliwa na maji na 30% ndo haya mabara na nchi ambazo sisi tunaishi. Sasa siku hiyo Allah akizifungulia hizi bahari, yani maji yake yataongezeka kama alivyofanya wakati wa Nabii Nuh. Yakiongezeka yatapanda mpaka yachanganyike, yaungane maji yote yaliyo juu ya ardhi, yaifunike ardhi. Kwa hiyo juu ya ardhi kutakuwa kuna maji matupu, huoni bara, huoni nchi, huoni nini, kisiwa, huoni chochote. Juu ardhi itakuwa ni maji matupu. Kwa hiyo fujirat, zitajaa bahari zote, maziwa yote, mito yote, mpaka yachanganyike maji yake, ardhi yote kwa ujumla na milima yake iwe imefunikwa na maji. Ndo kinachoongelewa hapa. Bahari zitachanganyika, maji ya chumvi baridi, ya moto ya baridi, yote yatakuwa yamechanganyika. Wa idha albiharu futiha ba'daha ila ba'din, hiyo fujirat manake. Wa idha albiharu, na siku ambayo bahari futiha, zitafunguliwa, ba'daha ila ba'din, baadhi yake zichanganyike na nyingine. Kwa hiyo huwezi kujua mipaka siku hizi. Siku hiyo ile Indian Ocean ilikuwa iko kwa wapi hapa, Pacific ndo kutoka wapi mpaka wapi? Yani ardhi ipo, lakini juu yake imefunikwa na maji.
Sasa hivi tuna maji kupwa, maji kujaa, lakini hata yakijaa yana mipaka yake, hayazidi yakaja huku juu. Siku hiyo yatajaa kweli mpaka yachanganyike maji yote duniani. Kwa hiyo kuna siku tunaambiwa itatokea, Allah bahari atazichanganya maji yake. Huwezi kuspecify hapa ndo panapoziwa Victoria, hapa pana ziwa gani, hapa kuna mto gani, hapa kuna hivi. Hakuna hicho kitu. Maji yote yatajaa, yachanganyike changanyike. Wa idha albiharu futiha ba'daha ila ba'din, siku ambayo bahari zitafunguliwa zichanganyike zenyewe kwa zenyewe. Fakhtalata adhbuha bimalihiha, yatachanganyika ya chumvi na ya baridi yake yaliyopo juu ya ardhi yatakuwa yamechanganyika, ni maji tu mchanganyiko. Wa asbahat bahran wahida, juu ya ardhi itakuwa ni bahari moja tu. Tukio hili nalo litatokea kabla hicho kiama cha kusimamisha watu mbele ya Allah. Mambo haya yatatokea kwenye ardhi yetu hii na kwenye mbingu tunazoziona, yatatokea, yatajiri mambo haya. Sasa hivi tunajifanya wajanja werevu, kila mtu yuko huru kufanya analolitaka, hata akiambiwa baya hasikii. Lakini iko siku ndo Allah anatupasha, atakuja kuelewa mwanadamu. Leo hasikii akiambiwa, haamini taarifa hizi, lakini iko siku ataelewa. Yakishatokea haya, na baada ya kutokea haya, wa idha alquburu bu'thirat, na siku ambayo makaburi yatafukuliwa. Yani tunatoka sisi, ukipita Kwerekwe pale hapatambuliki, waliolala pale wote wanatoka, na mava nyingine zote juu ya ardhi hii watu wanatoka. Ndio siku utakaoona watu kama nzige, yani makundi kwa makundi, alafu wanakwenda bila ya nidhamu. Kila anotoka kaburini kwake anakimbia. Ukimuuliza unakimbia nini, unakimbilia wapi, hajui. Lakini ukitoka tu ni kukimbia mbio. Sasa watu watakuwa wamechanganyika changanyika bila ya nidhamu. Huyu katoka huku anaenda huku, kumbe kuna mwingine anatoka huko spidi anakuja huku, mwingine anakatisha hivi, ovyo ovyo tu watu watakuwa wanaenda. Yakitokea hayo, yani wa idha alquburu bu'thirat wa idha alquburu qulibat, siku ambayo makaburi yatafukuliwa, yatafunguliwa, kutolewa vilivyomo ndani yake, kama yai linavyopasuka alafu kikatoka kiumbe ndani yake, liwe la kuku, la kanga, la mamba, la nani, wadudu wote wenye mayai. Linapasuka yai, kilichomo ndani ya yai kinatoka. Kwa hiyo na ardhi nayo itafunguliwa, vilivyomo ndani ya ardhi vitoke, na vinatoka vikiwa hai. Wa idha alquburu qulibat, na siku ambayo makaburi yatageuzwa, yatafukuliwa. Wanubisha ma fiha min almauta, watolewe waliolala humo kwenye hayo makaburi, wale watu waliokufa wakazikwa. Siku hiyo watakuwa kama walikuwa wamelala, wanaamshwa. Haya haya, kumekucha, tokeni. Wanatoka maiti wote wakiwa wako hai, wazima kama walivyokuwa kabla hawajafa, na wanakumbuka kila kitu walichokifanya wakati huo. Tena mtu akiamka akili yake inakuwa iko full charged. Sasa hivi tuna mambo tunafanya tushayasahau mengine. Siku hiyo ukiamka pale umeongezwa GB na memory card yako inakuwa kubwa, unakumbuka kila kitu kinachokuhusu wewe mwenyewe. Kwa hiyo wanatolewa waliomo makaburini, maiti waliozikwa miaka mingi nyuma. Wasara ma fi batniha dhahira, itakuwa kilichokuwa ndani ya tumbo la ardhi siku hiyo kiko juu, kinaonekana, ala wajhiha, juu ya uso wa ardhi. Kila kilichokuwa kimefichwa kimehifadhiwa huko ndani, siku hiyo kitakuwa nje kinaonekana. Yakijiri hayo yaliyotajwa, alimat nafsun, kila mtu atakuwa anajua siku hiyo, Nafsun manake ni nafsul bashari, binadamu mwenyewe personally atakuwa anajua ma qaddamat, mambo yake yote aliyoyatanguliza, wa akharat, na mambo yake yote aliyoyaakhirisha, aliyoyachelewesha. Yakijiri mambo hayo, alimat nafsun, kila mtu atajua ma qaddamat, mambo yake yote aliyoyatanguliza, wa akharat, na aliyoyachelewesha. Hadha huwa aljawabu, yaliyosemwa yote huko nyuma jawabu yake ndo hii. Likitokea hili na hili na hili na hili, hapo sasa binadamu ambaye ndo mhusika mkuu atakuwa na uwezo wa kufahamu amali yake aliyoifanya, matumizi ya dakika alizopewa kuishi hapa alizitumiaje, atajua siku hiyo binadamu. Hadha huwa aljawabu, hii ndo jawabu ya idha samau nfatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat. Jawabu ya hayo, alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, kila mtu atajua alichokitanguliza na atajua alichokichelewesha. Yani alimat inda idhin, atajua wakati huo, kullu nafsin, kila mtu, ma aslafat, mambo aliyoyatanguliza, min khairin au sharrin, katika mambo mazuri aliyofanya atayakumbuka yote, na mambo mabaya aliyofanya atayakumbuka yote. Kheri zake, shari zake zote siku hiyo atazikumbuka. Wama qaddamat min salihin au talihin, atajua aliyoyatanguliza katika mazuri au maovu, mema yake na maovu yake. Mwenyewe binadamu siku hiyo atakuwa na kumbukumbu za kuyakumbuka. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari kwenye aya hii alipotafsiri kasema, ma qaddamat min amalin salihin, atayajua binadamu aliyoyatanguliza katika amali njema. Wama akharat min shay'in sannahu faumila bihi ba'dahu, atajua mambo mengineyo aliyoyafanya kayaasisi yeye duniani halafu akafa, lakini wakayaendeleza walio hai duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha mata ibnu adama, mwanadamu akishakufa, inqata amaluhu illa min thalathin, inakatika sequence ya amali zake, matendo yake, hakuna tena rekodi yanayowekewa baada ya kufa, ila isipokuwa. Sasa kitu kikaambiwa exceptional case, maana yake kipo chengine, yote yanasitishwa pale ukishakufa. Huna deni la kwamba swala ishafika hujaswali, Ramadhani imefika hujafunga, na mambo mengineyo. Uliiba, ulifanyaje, huandikiwi tena thawabu wala dhambi baada ya kufa, illa min thalathin, isipokuwa utaandikiwa thawabu na dhambi kwa kupitia mambo ya aina tatu. Hii hadithi Mtume alikuwa anahamasisha kheri, kwa hiyo ndo kataja matatu. Alikuwa anawahamasisha watu kufanya wakati wakiwa hai. Wahi wakati wako, tumia dakika zako vizuri, uwekeze, kwa sababu ukeshakufa huna tena cha kujiwekea hakiba ya akhera, isipokuwa fursa yako ya kujiwekea hakiba ya akhera ni mambo matatu tu. Alikuwa anahamasisha kheri, lakini kwa upande wa shari pia iko unachokichelewesha kiko cha shari, lakini kwa sababu hutuba yake alikuwa anahamasisha kheri na kuwaambia walio hai watumie dakika zao vizuri, wafanye na mambo ambayo hata baada ya kufa yatawafaa. Ndo akawatajia mambo matatu Hata ukifa utakuwa unaendelea kuvuna huko kaburini, thawabu zako kwenye majarida yako, majalada yako zinawekwa. Akasema min sadaqatin jariyatin, mtu anaendelea kuandikiwa thawabu kutokana na sadaka yenye matumizi ya kuendelea. Aliacha sadaka yenye faida endelevu, hata kama kafa, madamu ile sadaka ipo, anaendelea kunufaika nayo miaka na miaka baada ya kufa kwake. Au ilmin yuntafau bihi, au kasomesha somo wananufaika nalo walio hai kwa muda wote ambao manufaa ya elimu yake yatakuwepo duniani. Huyu hata kama kafa anapata faida yake akhira, thawabu anaandikiwa kwa sababu ya ilmu yenye manufaa wananufaika nayo watu walio hai duniani. Au waladin salihin yad'u lahu, la tatu, mtu kafa lakini kaacha mtoto mwema, anakumbuka kumuombea mzazi wake. Dua ya mtoto inasikilizwa, inazingatiwa, inamnufaisha mzazi. Kakaa mtoto kaswali swala yake, kabla hajaondoka, katika alichokiomba akasema, rabbi ighfirli waliwalidayya, Mola wangu nisamehe mimi binafsi, wasamehe na wazazi wangu. Allah anasikiliza istighfari hiyo, nisamehe mimi, wasamehe na wazazi wangu. Maneno haya yana thamani sana, yanamfaa mzee akhera. Lakini wewe unaacha mtoto umemwekea mapesa ya kuiba, na yeye mwenyewe mwizi, hakukumbuki. Ataendeleza tu shari ambazo ulimfundisha, kakuwa nazo, hakukumbuki hata kukuombea msamaha. Yaani wewe ukifa tu watu wanagombana kwa urithi, na wakisharithishana hicho alichorithi hawakukumbuki ng'o, hukuandaa. Sasa yote haya alikuwa anayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa kheri, mtu aweke mazingira ya kwamba hata kama kafariki awe anacho kitu ambacho kitaendeleza kuweka uzito kwenye mema yake. Sadaka yenye matumizi endelevu, elimu yenye manufaa ambayo wataiendeleza watu walio hai, au mtoto au watoto wema watakaokukumbuka huko barzakhi, lakini na wao huku wanakukumbuka kukuombea kheri. Lakini kinyume chake, the opposite is the case. Sadaka inayoendelea, sadaka kwanza huwa ni kitu ambacho anatoa mtu kwenye umiliki wake, manufaa yake yakamnufaishe mwingine. Kwa mfano, umejua sikukuu imefika, jirani yangu mmoja yule mnyonge sana na ana watoto, watoto wangu nishawakatia nguo za sikukuu, yule jamaa hana. Sasa ukatoa kwenye mfuko wako kwa kufikiria hii siku ya furaha na hawa watoto wanahitaji, ukamsaidia yule jirani angalau wapate shati moja na suruali moja kwa mtoto wake. Kile kinaitwa sadaka. Umetoa kwenye mfuko wako, manufaa ya ulichotoa ananufaika nacho mwingine. Wewe lengo la kutoa kwako upate radhi kwa Allah, hiyo ndo sadaka. Sasa ukimpa mtu sadaka ya mapembe, atapika ubwabwa, akishakula akaenda haja, basi maslahi ya sadaka yako ndo yameishia pale. Lakini kuna sadaka ambazo zinadumu muda mrefu. Umechimba kisima mahala ambapo pana dhiki ya maji, kisima hutumii wewe wala huwatozi watu pesa kwa kutumia yale maji. Wewe kwa gharama zako ulizotumia umekusudia na gharimika hapa, gharama hii ninayoitoa hapa nataka ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapokea hiyo sadaka yako. Na kama umechimba kisima, kisima kina umri mrefu, kinaweza kikakaa hata miaka 3000, na chini maji yanatoka tu. Kila wanaokuwepo pale, wanaozaliana, wanakufa, wanakufa, wanazaliwa wengine, wanatumia yale maji. Wewe uliofanya ile kazi miaka hiyo ulikusudia sadaka, lakini sadaka yako hii ipo kwa muda mrefu, wananufaika nayo watu wengi, vizazi na vizazi. Hii ndio inaitwa jaria, inatiririka, inaendelea.
Umefanya jambo lakini manufaa yake ni ya kudumu. Umepanda mti, na hii hata kama si shambani kwako, umepanda mti mahala ukautunza mpaka ukamea, au umepanda ukaondoka, wenye shamba wakauhifadhi ukamea. Pengine una maisha marefu ule mti, umekaa miaka 100, 150. Kwa muda wote ambao mti huu utakuwa manufaa yake wananufaika nayo walio hai, wewe uliofanya hili jambo kwa kutaka radhi ya Allah umewekeza hapo thawabu zako mpaka utakapong'oka mti huu au ukauke ufe. Na hivyo ukifa, pengine watu watakata mbao, watachonga milango, muda wote milango ipo majumbani, wewe unanufaika. Hizi ndo sadaka ambazo matumizi yake ni ya muda mrefu, inaitwa sadaqatul jaria. Ijra maana yake ni kutiririka, kama mto unavyotiririka. Kwa hiyo na wewe umetoa leo sadaka, lakini thawabu zake ni za miaka mingi unaendelea kupata, ndio ikaitwa jaria. Kinyume cha kheri ni shari. Inawezekana umefanya jambo la muda mrefu la shari, na wewe baada ya kufa lile jambo wakalienzi watu wengine la shari. Kwa hiyo na wewe unahisa kwenye shari zinazozaliwa pale. Umeweka baa, ndo biashara za siku hizi zinamtoa mtu kimaisha mara moja. Watu wakahesabu pesa, wengine wakanywa wakaharibu akili, wakapigana chupa, wakatukanana, wakafanya hivi. Hisa zako na wewe zipo. Ukifa ile baa ipo, baa yake na wewe unayo hisa yake, ni baa kweli. Wakiendeleza wengine wanaokuja wanakudumishia hisa yako, kheri au shari. Sasa kitu ambacho umekifanya wakati wa uhai wako, wewe ulipofanya, waandishi wameandika, rekodi ya kilichoandikwa imepelekwa kwa Allah. Hichi ndo kinaambiwa qaddamat, qaddamtahu, wewe umetanguliza. Upo duniani bado, lakini rekodi ya ulichokifanya ishapelekwa kwenye masjala husika. Na kama ni cha shari hivyo hivyo, wewe ushafanya, lakini rekodi ya ulichofanya inapelekwa kwa Allah. Wewe mwenyewe bado uko hai. Hichi ulichokifanya ukiwa uhai ndo unaambiwa umekitanguliza, maana kumbukumbu imeshafika, mwenyewe hujaenda. Lakini ukeshakufa, athari ya ulichokifanya wakiiendeleza walio hai, hisa zako na wewe zipo, kama ni za kheri au za shari, unalipwa. Sasa siku ukifufuliwa kama hivi, katika jumla ya mambo utakayopewa habari yake ni kwamba kuna mambo yako bwana, hata ulipoondoka waliyadumisha wenzio, waliyaenzi. Kwa hiyo na wewe hisa zako hizi na hizi na hizi utajua siku hiyo. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura, kwa mujibu wa sura tuliyomaliza huku nyuma, Suratul Inshiqaq. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira, lakini atakayekuja kupewa kitabu chenye orodha ya matendo yake kwa mkono wa kushoto hataomba bora afe, lakini hatokufa na ataingia motoni. Kwa hiyo jawabu ya hii idha, jawabu idha ndo hiyo kwenye aya ya 5, alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Idha samaun fatarat, siku mbingu zitakapopasuka zikafanya futur, nyufa, mipasuko. Wa idha alkawakibu ntatharat, na nyota zitakapopukutika. Wa idha albiharu fujirat, na siku ambayo bahari zitachanganywa juu ya ardhi, iwe ni bahari moja tu. Wa idha alquburu bu'thirat, na wakati makaburi yatakapofufuliwa, fukuliwa, wakatolewa waliolala humo. Hao watakaotolewa ambao ndo wahusika wa siku hiyo, Alimat nafsun, kila mtu kati yao atajua ma qaddamat wa akharat, mambo yake yote aliyoyatanguliza wakati wa uhai wake, na atajua pia athari ya kazi alizozifanya na jinsi zilivyoendelezwa baada ya kifo chake. Fanya mwenyewe kwa sababu unajisikia uko huru, una elimu, unajua yenye maslahi na wewe, lakini ujue unayofanya ndo amali yako. Uko mbele ya safari utakuta matokeo yake. Alimat nafsun, atajua kila mtu ma qaddamat wa akharat, mambo aliyoyatanguliza na mambo aliyoyachelewesha. Hadha aljawabu, hadha huwa aljawabu, hii ndo jawabu ya idha, ai maana yake alimat inda idhin kullu nafsin, wakati huo yakishatendeka mambo hayo, watu watakaorejeshwa kila mmoja wao atajua ma aslafat, mambo aliyoyatanguliza, min khairin au sharrin, katika kheri na shari. Wama qaddamat, na atajua aliyoyatanguliza, min salihin au talihin, aidha mema au maovu. Qala Tabari, Tabari amesema ma qaddamat min amalin salihin, atayajua mtu siku hiyo aliyoyatanguliza katika amali njema. Wama akharat, na pia atayajua aliyoyachelewesha, min shay'in, kutokana na kitu chochote, sannahu, alichokiasisi yeye, kaasisi jambo wakati wa uhai wake. Fafuila bihi ba'dahu, likatendwa lile jambo aliloliasisi na waliokuwepo baada yake. Mejenga kiwanda cha pombe alafu watu wakakiendeleza, distillery ikawa inazalisha pombe na watu wanakunywa. Kwa hiyo na wewe uliasisi, hisa zako zipo, madamu ule mradi, ile plant itakuwa iko active, na wewe unapata fungu lako. Thumma baada dhikri ahwali al-akhirah wa ahwaliha, kesha baada ya Allah kututajia hali itakayojiri huko akhira na vituko vyake, vitisho vyake, hali yenyewe itakuwa ndo hivyo kama ilivyosimuliwa hapo, na itakuwa ni hali ya kutisha. Intakalat alayatu, aya zimehamia kwenye maudhui au maana nyingine, litadhkiri linsani, maana au maudhui ya kumkumbusha mwanadamu alghafili, ambaye huwa anaghafilika. Mwanadamu anaghafilika. Haya mambo mengi husema labda ni hadithi za kutunga, sio kweli, tunatishana tu. Sasa aya zinazofuata zinamkumbusha mwanadamu aliyeghafilika, aljahili, ambaye ni mjinga, kajingikiwa, hajui. Mwanadamu asiyejua, asiyeelewa, anakumbushwa bima amamahu, mambo yanayomkabili hapo mbele yake. Kama hajui ndo anafahamishwa, kama kasahau anakumbushwa. Mfahamu? Anakumbushwa mwanadamu aliyeghafilika au aliyejingikiwa, bima amamahu, anajulishwa mambo yaliyomkabili mbele yake huko, min ahwalin wa shadaid, kuna vitisho huko mbele na shida kubwa ya maisha. Kwa hiyo kama anajipenda afanye safety precautions, ajikinge na shida zilizomkabili huko mbele, afanye matayarisho, aende huko akiwa salama. Aya zinazofuata zishamfahamisha kuna tukio linakuja na wewe ndiye muhusika. Utakaa mahala pabaya ukizembea, salama yako uchukue tahadhari na ufanye maandalizi mapema, ufike huko ukiwa uko vizuri. Faqala taala, akasema Allah mtukufu, ya ayuhal insanu, e mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, ni kitu gani hasa kinachokudanganya? Ma gharraka, kitu gani kinakughuri, kinakudanganya? Birabbika alkarim, upande wa Mola wako mtukufu. Hujui kuwa umeumbwa, unakataa hivyo. Humfahamu aliyekuumba, unapingana naye. Una uwezo kiasi gani wa kukabiliana naye. Kitu gani hasa maana yake kinakudanganya? Nguvu ulizonazo, unajiona mimi nina nguvu, naweza kujilinda mwenyewe, ndio hivyo. Mimi nina akili, siwezi kuingia kwenye matatizo kama haya ya kijinga. Una uwezo huo, unadanganyika na nini? Elimu, mali, akili, vyote hivi umekuja hunavyo, umepewa. Yule aliyekupa ndo anakupa miongozo hii, huijali. Kinachokudanganya haswa nini? Binadamu, ya ayuhal insan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani kinakudanganya upande wa Mola wako mtukufu mpaka ukakatisha mawasiliano naye, ukaharibu mahusiano na yeye, miamala mibovu baina yako na yeye? Unajidanganya na lipi? Lipi linakudanganya? Ayu shay'in khada'aka, kitu gani kinachokuhadaa? Birabbika alhalim alkarim, kwa Mola wako ambaye ni mpole, hata ukimuudhi hakurupuki kukuadhibu haraka haraka, bado anakupururia, bado kakupa muda, bado anakubembeleza. Basi tubia ukishakosea, basi omba msamaha, basi malizia vizuri kama ulianza vibaya. Huyu Mola wako hasa umekaa naye vipi? Unaamiliana naye vipi? Unamuelewaje? Na kinachokudanganya hasa ukawa na ujasiri wa kufanya tofauti na anavyotaka ni kipi? Hata asaitahu, mpaka ukawa una ujasiri wa kumwasi Mola wako aliyekuumba. Unadanganyika na lipi katika ulionayo? Hata asaitahu, mpaka ukamwasi Mola wako. Kakwambia sitaki hili, unamfanyia. Fanya hivi basi, hutaki. How comes? We nani kwani? Unajivunia nini? Ayu shay'in khada'aka, ni kitu gani kinakukhadaa? Nguvu, mali, elimu, pesa, kipi kinakuhadaa? Au majeshi? Una majeshi mengi manake umeajiri, yanakulinda, unafanya lolote na hakuna mahakama yoyote itakayokushtaki wewe. Unahadaika na haya, unaona mpaka huko basi wewe utatumia nguvu zako hizi. Ayu shay'in khada'aka bi rabbika alhalim alkarim, kitu gani kinakuhadaa upande wa Mola wako ambaye yanachukulia kwako upole, anakutreat taratibu kwa wema, alafu ni mkarimu, anakukirimu tu maisha mazuri, afya, mali, chakula, msosi na kila kitu alichokukadiria yeye hajakatisha kwa sababu ya maasi ya unayomwasi. Kibri chako hiki sababu yake ni nini? Hata asaitahu, mpaka ukawa una ujasiri wa kumwasi Mola wako. Kakataa jambo wewe unafanya, kahimiza jambo wewe unaacha. Vipi? Watajarata ala mukhalafati amrihi, halafu umejipa ujasiri wa kuhitilafiana, kupingana na maagizo yake. Kwa nini unafanya hivi? Ma ihsanihi ilaika, pamoja na ihsani yake kubwa kwako, wa itfihi alaika, na jinsi anavyokuchukulia upole. Hakurupuki akakasirika akawa na jazba kwa sababu ya maasi au makosa unayofanya, lakini bado wewe hujawa na utayari wa kumheshimu, kumtii, kumuomba radhi kwa ulichokosea. Kinachokuhadaa kwa haya ni kipi? Wa hadha tawbikhun wa itabun, lugha hii aliyoitumia Allah hapa kwenye Suratul Inshiqaq yasema, ya ayuhal insanu, kama hivi, innaka kadihun ila rabbik kadhan famulaqihi, unajikusuru sana upande wa safari yako kuelekea kwa Mola wako, lakini jua kuna siku utakutana naye, ili uliweke katika akili. Jua we binadamu dhaifu, maisha yako mafupi, mara unaiacha dunia. Kuiacha dunia ni kuelekea kwa Mola wako. Utakwenda kukabiliana naye vipi wakati umeyakoroga, umefanya maovu?
Hapa sema ya ayuha linsanu, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika alkarim, kinachokudanganya hasa upande wa Mola wako mtukufu mpaka ukafanya vibaya tofauti, unadanganyika na nini upande wa Mola wako? Alladhi, ambaye khalaqaka, ndiye aliyekuumba. Vyovyote utakavyojiona, ukajiona tajiri sana, ni mfalme mwenye nguvu, una authority na power, una nguvu mwenyewe binafsi, au unaowatuma wenye nguvu wa kukulinda, unadanganyika na kipi upande wa Mola wako? Hivi vitu unafikiri vitakusaidia kwa Mola wako? Mola wako mpole, mkarimu, kila neema na ihsani kakufanyia na anakupa. Kama unajivunia utajiri, umekuja hapa huna nguo wala viatu, uchi na akili huna, ulivyo navyo leo kakupa yeye. Kwa nini usimheshimu? Unajivunia madaraka, ulikuwa wa kawaida tu hapo ulipozaliwa, hujui hata pa kwenda haja, kakutunza mpaka akakupa katika neema zake, umefikia hapo. Unafikiri Mungu hana msaada katika hapo ulipofikia? Hakukusaidia yeye? Umefika kwa ujanja wako. Kipi tuseme kinakudanganya? Lugha iliyotumika, ma gharraka birabbika alkarim. Wa hadha, lugha hii aliyotumia Allah ya swali, taubikhun wa itabun, ni kumzodoa mwanadamu na kumgomba. Itab ni kumgomba, sivyo? Achana na hiyo tabia, sio fair. Kaannahu qala, kama kwamba Allah anasema kaifa qabalta ihsana rabbika bil maasi au bil isyani, kaifa qabalta ihsana rabbika bil isyani, inakuwaje uikabili ihsani uliotendewa na Mola wako, jazaa yake iwe ni maasi, umwasi? Kwa nini unafanya hivi? Warafatuhu bika, na ule upole wako upole wake kwako, kwamba unafanya magumu mabaya makubwa mengi, bado akawa akakuchukulia tu, hajakutia mkononi haraka. Huyu kwa sababu kanikera, ngoja ni muangamize. Ule upole wake kuwa anakuchukulia, unafanya mabaya halafu bado ukawa upo, hajachukua hatua. Huku kuto kuchukuliwa hatua ndo unaona leseni ya kuendeleza kumuudhi. Rafatuhu bika, upole wake Allah kwako, unauchukua upole wake kwako, bitamarrudi wa tughyani, we malipo yako jazaa yako unachupa mipaka katika kumkosea na kumwasi. Hal jazau lihsani illa lihsanu, kwani kuna malipo ya wema kama si wema vile vile? Kama umetendewa wema kweli, wewe unashindwa kulipa wema? Wema mema mengi ushafanyiwa, kweli wewe binadamu unashindwa kulipa mema? Lugha kama hiyo Allah kaitumia kwenye hiyo swali alilouliza, ma gharraka birabbika alkarim. Inakuwaje uwe tofauti na vile ulivyokadiriwa, ulivyotegemewa? Kwa sababu gani unakuwa hivyo? Thumma addada ni'amahu alayhi faqala, halafu Allah akaorodhesha baadhi ya neema zake alizomneemesha mwanadamu, na hili kila mtu anazifahamu. Addada, kaorodhesha hapo, ni'amahu alayhi, neema zake za Allah alizomneemesha nazo binadamu, anamkumbusha. Faqala, akasema Allah, alladhi khalaqaka, Mola wako ndiye aliyekuumba wewe. Hivyo unavyojiona wewe ni makhluk, hukuwepo, umefanywa. Ulikuwa dhaifu, huna nguvu, umefikia kiwango una nguvu. Umekuja fakiri, humiliki chochote, umefikia kiwango sasa hivi una mali, unamiliki hichi na kile. Mola wako ndo kakuweka hapo. Maandalizi ya kila neema ulionayo Mola wako ndo kaandaa akakupa. Alladhi khalaqaka, unamwasi Mola wako ambaye ndiye aliyekuumba. Fasawaka, na katika kukuumba akakufanya vizuri, uko sawa kwenye maumbile.
Una macho mawili, una masikio unasikia. Ukijiangalia kwenye dressing table wewe unajiona handsome. Ukitupia pamba zako za nguvu mwenyewe unaenda kwa gogi, unajiona uko vizuri. Aliyekufanya vizuri, kwa nini huamiliani naye vizuri? Kwa nini humshukuru? Sababu ya kusema kwa nini unadanganyika ukafanya sivyo kwa Mola wako. Mola ambaye sio kwamba kaja kakuteka nyara kakukuta na mambo yako analazimisha, anaforce umtambue. Alladhi khalaqaka, yeye ndo kakuumba. Unatakiwa umwabudu aliyekuumba. Hukuwepo, yeye ndo kafanya sababu ukawepo. Lazima uwe na connection nzuri baina yako na yeye. Khalaqaka, kakuumba. Fasawaka, halafu katika kukuumba kakufanya uko sawa. Una viungo vyako kamili na vinafanya kazi. Unaituma akili yako na unapata tija ya matumizi ya akili. Aliyekupa akili pia humshukuru, wala hulipi kodi ya hiyo akili. Mita ya tukuza tu unalipia, balansi kisha inajizimikia, ukanunue tena umeme. Wewe umelipa lini bili ya damu ambayo tangu ulipoumbwa inazunguka tu mwilini? Hicho chombo kinachozungusha hulipia hata kodi, hata shukurani huna. Damu inatembea, ikiwa blocked sehemu ndogo tu, maisha yako yako hatarini. Macho yanaona, masikio yanasikia, uko vizuri. Macho yanaona, hulipi kodi ya matumizi ya macho. Masikio yanasikia, hujalipa kodi ya matumizi ya sikio. Ungeambiwa ulipe hivyo vitu, ungelipa kweli wewe? Umepewa, unatumia free of charge, hata shukurani huna kwa Mola wako ambaye khalaqaka, kakuumba, fasawaka, halafu kwenye maumbile kaseti kila kitu kiko sawa. Ai, maana yake alladhi, Mola anayedai umuabudie usimkosee, aujadaka minal adami, ndiye aliyekuvumbua kutoka ambako hakujulikani, hukuwepo. Baba yako na mama yako na wao walizaliwa, walikuwa watoto wachanga. Wakati wa uchanga wao na utoto wao, hata haikutegemewa kwamba na wao watazaa mtoto. Mwenye mtoto wa miaka 2 anaweza akatabiri mwanangu huyu watazaa watoto wangapi, wangapi wa kiume, wangapi wa kike? Hujui. Kuna anayeyafanya hayo. Kaja mchanga anakuwa. Growth process wala hawaifanyi wazazi. Kitendo cha kumkuza mtoto wao, yuko anayekifanya. Anakuwa mwili, anakuwa akili, anakuwa na uwezo wa kila kitu. Yuko anayefanya haya. Halafu kafikia wakati kwa kupitia weye umepata mtoto, kaja binadamu mwingine. Sasa huyu mtoto aliyezaliwa kaja na nini? Kagharimika kiasi gani kujiboresha mpaka hapo alipojiona mimi niko bora? Mola wako alladhi ni ambaye aujadaka min aladami, kakuleta katika ardhi hii from nowhere. Hakuna anayefahamu malighafi ulioumbiwa wewe imetoka wapi, imepita process ipi na ipi mpaka ukapatikana wewe. Hakuna anayejua. Mola wako ndo kakuvumbua kutoka kusikojulikana akakuleta katika ardhi hii. Faja'alaka sawiyan salimul a'dha, kakuumba uko sawa sawa na viungo vyako kamili. Halafu leo jeuri yako au jazaa yako ndo unakatisha mahusiano na mawasiliano na Mola wako muumba. Inakuwaje? Tasmau, unayo masikio, unao uwezo wa kusikia. Wataaqilu, umepewa moyo na ubongo, una akili timamu. Watubsiru, na unaona kwa macho yako. Hata shukurani huna binadamu. Faadalaka, baada ya kukuumba na akaseti hivyo vitu vya kimaumbile, adalaka, yani jaalaka mu'tadila alqama, amekujalia ni mwenye kimo. Kila mmoja ana urefu wake, na hiyo growth process imekuwa setted.
Huyu hataki kuwa urefu wake ni futi 5 na inchi 3. Ukishafikia pale maximum huongezeki tena. Ma ingekuwa huku kukua kunaongezeka, tungekuwa tushakaribia labda futi 60 kwenda juu. Unaona? Lakini ukifikia mahala ambapo mwenyewe kataka adalaka, sema huyu atakuwa na urefu huu, basi huyu atakuwa na unene huu. Hata ukisikia kanenepa siku hizi, ana kima chake cha unene, anafikia hapa. Hiyo ni taadilullahi laki, Allah akakuadilisha uwe hivyo. Urefu wa mfupa wako wa mkono ulipokuwa mchanga unaongezeka mpaka ukifikia maximum hauongezeki tena. Mkono wako urefu wake, dhiraa yake ndo hivyo ndo hivyo. Kidole chako kidogo cha mkono wa kulia na kidogo cha mkono wa kushoto hakijatiwa kwenye chombo maalum kalibu, lakini vinakuwa sawa sawa na macho yako mawili kwenye position yake yako sawa sawa. Ni taadilullahi lak, Allah akakuadilisha umbo lako, kimo chako akakifanya sawa sawa. Muttasiban fi ahsanil hayati wal ashkali, Allah amekuseti vizuri kwenye muonekano mzuri na umbo zuri. Hata wewe mwenyewe ukijiona unajiona mzuri, wengine utawaona hawako sawa kuliko mimi, niko vizuri. Ni kazi imefanyika, aliyekufanyia hiyo kazi hata kumshukuru hutaki. Binadamu, yani haifai kufanya hivyo, usiwe hivyo. Fi ayi surati ma shaa rakabak, katika neema nyingine aliyokupa, fi ayi surati ma shaa rakabak, sura aliyotaka yeye muumba ndiyo aliyokurekebisha nayo. Ukijiona mzuri, basi huo uzuri hukuutaka mwenyewe, hukwenda kununua pahala ukatiki kwenye catalog, mimi nipe sura hii. Fi ayi surati ma shaa, sura ambayo yeye muumba kaitaka, rakabaka, ndio aliyokurekebisha nayo. Yeye ndo kakuumbeni kwenye matumbo ya mama zenu, hamjui kitu, akakuwekeni alivyokuwekeni kama mnavyojiona. Ai, maana yake rakabaka fi ayi suratin shaaha, amekurekebisha Allah kwenye muonekano na sura aliyoitaka yeye, hukuchagua weye. Wakhtaraha, Allah mwenyewe ndo aliyechagua, laka, kwa kukuchagulia weye, hivyo ulivyo kakufanya yeye hivyo. Mina suwari alhasana, amekuwekeni wanadamu katika sura nzuri, tofauti na viumbe wengine. Jini akitokea hapa sote tutazimia. Majini hawana sura nzuri, Allah kawaficha kwetu. Lakini binadamu ndo aliyesema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, binadamu tumemuumba katika umbile.